Alikotokea. Sasa formula iko hivi, hapa Afrika hapa sio rahisi kijana kuwa na hela. Narudia tena, hapa Afrika sio rahisi kijana kuwa na nini? Kwa nini? Tunatumia muda mwingi sana kwenye kusoma. Yaani kuanzia darasa la ile tunaita nini, chekechea miaka 2, primary miaka 7, jumla miaka mingapi?
9.
Kuna O level miaka 4 mingapi?
13.
Kuna A level miaka 2 mingapi?
15.
Yaani kuna hata bado tunasomaga tu. Unatafuta hela saa ngapi? Alafu kuna miaka 3 mpaka 5 mpaka 7 ya chuo kikuu kutegemea na degree unayoisoma. Karibu miaka 20 unasomaga ladha hiyo. Si ndio?
Ndio.
Sasa unakuja kuseto maisha lini? Kwa hiyo utagundua umri wa vijana wengi kuoa bado hatujawa na hela. Kwa hiyo ukitegemea kunijaji na shilingi ngapi ndipo unikubalie, basi itabidi na wewe ile kwako vile vile. Kwa sababu wenye hela ni watu ambao wameweza kutafuta siku nyingi, walishatafuta wakaanguka, wakainuka tena wakaanguka. Yaani wana sababu nyingi za kwa nini wako hivi walivyo. Wameshajaribu vitu vingi maishani vikawaangusha. Sasa Mungu ameshawasimamisha baada ya mapambano ya muda mrefu. Kwa hiyo hoja ya mtu mcha Mungu, hata hivyo, ni mara chache sana kumkuta kijana mcha Mungu alafu akafa maskini, ni mara chache sana. Vinginevyo labda huyo kijana amekuwa ana dini iliyopitiliza, ambaye anasoma vitabu vya roho ya unabii kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakukua magombo ya tumaini la vizazi vyote, pambano kuu, nuru safarini, hata kazini haendi. Lakini kwa kweli kama ni mtu ambaye anamcha Mungu vizuri, he is a good planner, yaani mtakosa hela kwa miaka hata 10, lakini sometimes later mtatokeza. Hiyo nawahakikishia. Kwa hiyo kuangalia sana hali ya uchumi ya kijana na uchumi umeimarika lini ni kukosea. Kwa hiyo kwa ufupi basi hivyo ni vitu vya kujua.